الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Aya 283, na leo insha Allah tutaimaliza kama kawaida. Tuunganishe aya 282, ayatu dain, wa hiya atwalu aya fil Quran. Wamesema hivyo wafasiri, ni aya iliyokuwa refu katika Qur'ani, inaitwa ayatu dain. Ni aya ya kukopeshana na kuazimana vitu kwa mkopo. Kuna sharti zake, tukizifata sharti hizi ziliomo ndani ya aya hii na mwongozo wa Allah, kutakuwa hakuna matatizo wala kubabaishana. Lakini tunaaminiana sana, ndio maana na matatizo yanakuwa mengi. Unaomwamini hakuamini, ndio maana matatizo yanakuwa mengi kabisa. Lakini kama pana aya hii, matatizo hata akisahau unamsomea tu maandishi yetu haya na tarehe hii, mpaka tarehe mtaandika mule. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidaini, wakati mnapodaiana kwa deni, kwa Kiswahili wakati mnapokopeshana, mnapokopeshana na kuchukua deni kwa mwenzio, idha zama, au wakati tadayantum, mtakapodaiana au mtakapokopeshana, bidaini, kwa deni lolote lile, ila ajalin musamma, mpaka kwa muda maalumu, ndo tarehe hiyo. Tunakopeshana leo, nitakulipa baada ya wiki mbili tarehe fulani, mpaka muda uandikwe, mpaka muda uandikwe. Ukipitiliza itakuwa maagizo yamekwenda kinyume, haiongezeki ikawa riba, lakini yale makubaliano yatakuwa bwana, si uliniambia mfungo 6 utanilipa, huyu sasa mfungo 9 huu, mambo yangu hayajakaa mazuri. Kusha khalifu karatasi mlioiandika wenyewe. Na wakati wa kutaka atakwambia muda mfupi sana, kuja kulipa ndo mtakorofishana. Idha tadayantum bidaini, wakati mnapodaiana deni lolote lile, au wakati mnapokopeshana mkopesho wote ule, ila ajalin musamma, mpaka muda uliotajwa au muda uliowekwa, basi faktubu, andikeni hayo, liandikeni deni hilo, uandikeni mkopo huo. Walyaktub bainakum katibun, na vizuri apatikane mtu wa tatu na mashahidi wawepo. Falyaktub, basi aandike, katibun, muandishi, biladli bainahum, falyaktub bainahum katibun, aandike baina yao mwandishi, biladl, kwa uadilifu. Wala yaba katibun an yaktuba, ya aba ni kukataa, wala inakataa, na ile aba kule kukataa kwenyewe, la inakataa maneno.
Wala yaaba katibun an yaktuba, na wala sikatae mwandishi kuandika. E bwana, njoo tuandikie, asitaki ushahidi mimi, njoo bwana we, asijakakataa, atapata fungu la thawabu kwa Allah, kwa sababu anatekeleza amri aliyoileta Allah pale. Wala yaaba katibun an yaktuba, asikatae mwandishi kuandika, kama allamahu Allah, kama alivyomwelimisha Mwenyezi Mungu. Falyaktub, basi andike. Madhali anajua kuandika, kamwelimisha Allah kuandika, asikatae kuandika. Waliyumlil, na atoe maneno ya kuandikwa, ndio inaitwa imla. Imla ni kwa wewe unasema, mwingine anaandika, ndio imla. Hata skuli tulikuwa tukifundishwa, lakini skuli tulikuwa tukifundishwa tujue kupanga yale maneno vizuri. Leo tutaandika imla, eh? Yaani leo tutaandika maneno hamjawahi kuyaona, mutayaandika wenyewe, mimi nitakwambieni tu haya tuandike. Mnaletewa kisa kidogo pale, mnaandika, mnafundishwa namna ile ya kuandika. Spelling utazipata ikiwa kwa Kiingereza, ikiwa kwa Kiswahili, basi mnafundishwa kule ile imla ni kule kutoa maneno ya kuandikwa. Waliyumlil, na atoe imlau, kwa maana atoe maneno ya kuandikwa. Alladhi alaihi alhaqu, yule aliokuwa juu yake mna haki. Wako waliosema mna haki ya kudaiwa, yule mwenye deni yule. Hapa fasiri wote wamekwenda, kila mmoja akienda vyake. Waliosema aseme yule mwenye maneno, yule mwenye mali yake, sawa, lakini tafsiri aseme yule aliokuwa deni liko juu yake. Mimi fulani nimekuja kukopa au kuazima shilingi 200,000 kwa bwana fulani mpaka Disemba tarehe 30 nitakuwa nishamlipa. Yaandikwe maneno hayo, na mwandishi yupo pale, anapewa yale maneno ya kuandikwa, na mtoaji wa yale maneno yule alokwenda kukopa. Lakini kama atatoa alokwenda kopesha si tatizo, kwa sababu mwenyewe atakuwa yupo na atayakiri hayo yanaandikwa ni ndio. Ndio walyumlil, na atoe maneno ladhi ya kuandikwa yule ambaye alaihi alhaqu, juu yake iko haki ya kuja kurejesha ule mkopo. Walyattaqillaha rabbahu, na amwogope Mwenyezi Mungu Mola wake wakati wa kutoa yale maneno. Wala yabkhas minhu shay'an, wala sipunguze. Yabkhas ni kupunguza, akaliona neno dogo au senti 5 isiandikwe. Wala yabkhasu minhu shay'an, wala asipunguze katika hayo maneno chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaq, ikiwa yule aliyokuwa juu yake ana haki, safihan. Safihan ni mpumbavu, mpumbavu aliyokuwa hawezi kutumia pesa zake vizuri. Kwa bahati huyu ndo mwenye pesa, nasema tafsiri inakuja kote kuwili. Huyu alokuja kukopwa hajui kusema, au huyu alokuja kukopa hajui kusema, safihan. Au dhaifan, au dhaifu lakini mali anayo, au dhaifu ana haja ya kukopa. Au la yastatiu an yumil, au hawezi kutoa yale maneno ya kuandikwa, basi pawepo mtu wa tatu. Au la yastatiu an yumil huwa, au hawezi kutoa maneno ya kuandikwa yeye, falyumlil waliyuhu, pawe na walii wake, ay msimamiaji wa mambo yake awepo pale. Falyumlil waliyuhu bilhaq biladli, atatoa maneno yale walii wake tena kwa uadilifu, biladli. Wastashhidu shahidaini, na washuhudizisheni mashahidi wawili mliokuwa mnawaridhia nyinyi. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, katika wanaume mnaowaamini nyinyi wenyewe.
Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana au hawakuwa wanaume wawili, farajulun wa mraatan, basi mwanamme mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna minash shuhada, katika wale mnaowaridhia wakae ushahidi. Mtawachagua mnaowajua wenyewe na mtaridhia kwamba hawa tunawaamini wawe shahidi. Mwanamme mmoja na wake wawili. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea kimaneno au kikumbukumbu. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea mmoja wao. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea kikumbukumbu mmoja wao katika wale wanawake. Fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha yule mwenziwe, hapa palisemwa hichi, wakati patapohitajika kutoa ushahidi. Na hapa imekuja katika hadithi ya Mtume, wengine wamesema na wanawake pia sawa sawa na wanaume, lakini wao wana upungufu namna mbili, nuksanu al-aqli wad-din, ingawa wengine wanakataa hapa nuksanu al-aqli wad-din. Mtume kaifasi nuksanu al-aqli, si kama hawana akili, sikafahamika hawana akili, lakini zile kumbukumbu zao zaweza kupotea mara moja kwa uumbile walilonalo. Ndio maana akaamba nuksanu al-aqli wad-din. Mtume akaifasiri nuksanu al-aqli kwa hapa, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan, farajulun wa imra'atan mimman tardhauna min ash-shuhada, ni mwanamume mmoja na wanawake wawili, anasimama hapo mwanamume mmoja. Kwa nini? Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, huenda akasahau mmoja wao akapotea. Hapa ni kusahau. Fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha ule mwenziwe kwa kule kusahau kwake, itakuwa ule ushahidi washakuwa wanaume wawili pale. Ama nuksanu din, hii nuksanu al-aqli, kuwekwa wawili kwa sababu zile kumbukumbu zao kidogo zina matatizo, ndivyo anavyosema Allah. Kwa hivyo wakae wawili wakumbushane. Ama nuksanu din, amefasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sala na funga. Katika sala na funga, sisi lazima kila siku, hata uwe mgonjwa utawadhishwe na utilishwe udhu, lazima usali, madhali akili bado ipo. Lakini wao hata wakiwa wazima na afya yao, kuna siku hawasali na kuna siku hawafungi wala hawana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndio umbile lao, nuksanu din. Nuksanu din iko katika hedhi zao. Sala wameambiwa wasisali, lakini funga watalipa. Funga pia wasifunge, hata kama ana afya gani, madhali yuko katika siku zake, ile damu chafu inatoka katika umbile lao ndani ya miili yao, basi haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kusali. Anaruhusiwa kuhiji ila kuzunguka Alkaaba. Vitendo vyote vya hija anaweza akavifanya, ila kuzunguka nyumba tukufu, hapo asubiri mpaka awe safi. Hivyo ndo alivyofahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni nuksanu dini, upungufu wa dini, lakini wanapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ni umbile alowapa wewe mwenyewe bwana mkubwa. Kwa hivyo hawalaumiki kuwaona mchana wanakula chumbani kwako, ukifika anapiga ubwabwa. Na mwezi wa Ramadhani huo tena usende ukasema na hujificha kwa watoto wadogo, maana watoto wadogo hawana siri, mara wataenda kusema, mara watakwenda kusema mama leo hakufunga. Wajifiche kidogo, ruksa imetoka, lakini wasile fawahish, wasile hivi hivi kwa kuonekana. Hii ni nuksanu din, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
An tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, huenda akasahau. Tadhilla hapa ni kusahau, tadhilla ni kupotea, hajui nini kilisemwa wakati ule, basi yule wa pili ataweza kumkumbusha. Fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, atamkumbusha yule mmoja kwa yule mwingine. Wala ya aba shuhada, wala wasikatae mashahidi, idha ma du'u, wakati wanapoitwa wakubali kwenda kukaa ushahidi, na hasa kitu kikiwa kinachokopeshwa ni kitu kikubwa. Wala yaba shuhada, wala wasikatae wale mashahidi, idha ma du'u, wakati wanapoitwa. Wala tasamu, na wala msipuuze. Sio kusahau hapa, kupuuza. Basi hata shilingi 200 iandikwe, hata shilingi 500 pia iandikwe, sio alokuja kukopa 500 iandikwe. Ndo wala tasamu, wala msipuuze au msiache. Antaktubuhu saghiran au kabiran, kuiandika ikiwa ni ndogo au kubwa, hicho mnachoandika. Basi hata hichi kiandikwe. Naam, hata hicho kiandikwe, msikipuuze. Tasamu ni kupuuza asli. Wala tasamu, wala msipuuze. Antaktubuhu, kukiandika, saghiran au kabiran, ila ajali, mpaka kwa muda wake, hata kama kesho basi taka kesho, mpaka kesho pia, hata mwezi mmoja pia waandikiane huo huo, ila ajalihi, mpaka kwa muda wake. Dhalikum, hayo kwenu, hayo ya kuandikiana hayo, aksatu inda Allah, ni uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Aksatu, aksatu ni uadilifu, aksatu ni yenye kuongoza ukweli zaidi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa aqwamu lishahada, na kusimamisha ushahidi. Mara nyingi ukishapita mwezi aliokopeshwa kisha sahau kakopa kiasi gani, na kwa bahati aliokopesha kisha sahau. Aliokopesha aghlabu hasahau, yule aliokopeshwa yule mara husahau, kwani nilikwenda kopa kiasi gani? Maandishi haya hapa au hapa kuandikwa, nakumbuka ndiko pala 250,000 vo. Ulichukua tatu bwana. Hapo hapo mtazuzana, mbona ilikuwa tatu? Mimi nakumbuka 2.5 tu. Nilikupa tatu. Kama hapo maandishi yatasema kweli zilikuwa tatu. Ndo dhalikum, hayo kwenu, aksatu inda Allah, ni uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa aqwamu lishahada, na kusimamisha ushahidi uliokuwa kweli. Wa adna, na ukaribu zaidi, au itapelekea ukaribu zaidi, alla tartabu, musitie shaka. Tartabu ni kutia shaka, raibu ni shaka. Alif lam mim dhalika kitabu la raiba fi, haina shaka ndani yake. Tartabu ni kule kutia shaka. Ni uadilifu kwa Mwenyezi Mungu na usimamishaji wa ushahidi na ukaribu zaidi kuja kutia shaka. Illa an takuna tijaratan hadiratan, illa itakapokuwa biashara ipo, iko wazi biashara mnaotaka kubadilishana. Illa an takuna tijaratan hadiratan, illa itapokuwa biashara ipo, tudirunaha bainakum, mnaizungusha au mnapokelezana baina yenu, huyu anataka hichi na huyu anatoa hichi, basi falaisa alaikum junahum an taktubuha, hakuna ubaya kwamba msiandike. Kwa nini? Kwa sababu unatoa pesa unachukua, hapana mgongano hapo. Chukua lete pesa, lakini pesa nitaleta kesho, paandikwe, kwa sababu ishakuwa mkopo. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, illa iwe biashara iliyopo mnazungushiana baina yenu au mnapeana.
Falaisa alaikum junahu an taktubuha, hakuna ubaya kwamba hamtuandika, lakini waashidu idha tabayatum, shuhudisheni wakati mnapouziana. Hata kilo moja mchele ilivyo, hata kilo moja mchele aeke mashahidi pale. Madhali anatoa pesa, haina haja shahidi. Lakini kama atakupa risiti, ule shahidi risiti ndio itakuwa shahidi. Kwa hivyo ikiwa kitu kipo mnabadilishana, hakuna tatizo. Lakini waashidu idha tabayatum, ekeni mashahidi wakati mnapopuziana. Siwezi mkaajiri watu ushahidi tu ndio eka risiti basi. Ile risiti ndio ushahidi wako. Ndio maana ukaambiwa ukinunua pokea risiti, kwa sababu huwezi ukaweka mashahidi wawili kila mchana kutwa wako ni mashahidi, kila anokuja kununua madhali hukuweka shahidi, basi ile risiti itakuwa ni ushahidi wako. Ekeni ushahidi. Idha tabayatum, wakati mnapouziana. Wala yudharra katibun wala shahidun, asidhuriwe katibu wala shahidi. Kwa maana wakati pakitokea mzozo kila siku mahakamani, we anaacha kazi zake. Asiyekwe katika shida ye kweli kaka ushahidi. Hapo wengine wamefasiri, lakini sijaiona tafsiri hiyo. Wala yudharu katibun wala shahid, apewe chochote kukaa ule ushahidi ule, basi mnyosheni mkono. Sijaiona tafsiri, lakini wengi wamekwenda hivyo kimdomo mdomo, kwamba na huyu angalau basi umpe ule ushahidi wake shilingi 2000, 3000, atajua kwamba pale na mimi nimekaa ushahidi. Lakini asidhuriwe wakati pakitokea matatizo. Ndio wala yudharu shahidun katibun wala shahid, asidhuriwe katibu mwandishi, wala shahidun wala loka ushahidi. Wa in tafalu, kama mtafanya hivyo kuwadhuru hawa, fa innahum fusuqun bikum, hiyo imekuwa ni uovu kwenu. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa yuallimukumullahu, na atakuelimisheni Mwenyezi Mungu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua. Tunaondokea hapo. Wa in kana dhu usratin, wa in kuntum fi safarin ala safarin, wa in kuntum ala safarin. Sasa nyinyi muko katika safari, mnakwenda Bangkok, mnakwenda China, mnakwenda wapi, au safari yoyote ile, na unataka kuazima kwa mwenzio pesa, falam tajidu walam tajidu katiban, hamkumpata yule mtu wa tatu wala shahidi wa kukaa pamoja, lakini una shida 100,000, 200,000, 300,000, mwenzio mmefatana, pesa zako zimekuishia kule. Hapa basi anasema Allah, farihanu maqbudha. Rihan ni kitu kitakachorejeshwa, ndio maana ya rehani. Farihanu maqbudha, ichukuliwe kitu kikamatwe ambacho baadaye kirejeshwe kwake, ndio farihanun maqbudha. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Rahin katika aya hii, kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa alichokichuma atarejeshewa mwenyewe. Asli ya rahin ndo nakwenda kuweka rahani, na shida 10,000 na kwenda eka rahani herini zangu. Akina mama wanayo sana hiyo, kuweka herini bangili, alafu anachukua pesa. Wafasir na wanazuoni wa kifiki wamekwenda rahani haichukuliwi kwa walokuwa muqim, kwa walopo mtaani. Hii si rahani. Walopo mtaani wamewekewa mkopo, walokuwa safarini ndo wamewekewa rahani. Lazima uwe safarini ndo uchukue rahani. Kwa nini? Kwa sababu huna cha kulipa, lakini unacho cha kuweka rahani. Ni mbadilishano wa kitu, wa pesa na kitu. Hizo hizo dhahabu zako mpe, na ni vizuri ukichukua rahani, kile kinachokamatwa kile kiwe kina thamani kubwa zaidi.
Kuliko unachochukua. Hiyo ndio itakuwa rahani iko katika usahihi. Umeweka rahani au umempa kitu kinachokuwa milioni 1, lakini una shida 500,000 katika safari zenu, lakini kile ulichozuia kina milioni 1 thamani yake, wewe una shida 500,000, pale utakuwa umeweka rahani sahihi. Lakini ulichonacho 500,000 unataka milioni 1, hupiti tena, wewe ukamlipa huyo, kwa sababu kile ulichochukua kina thamani kubwa zaidi kuliko chako. Hata ukikiacha hupati hasara wewe. Ndio inaelezwa vizuri zaidi, uwe kile unachokichukua kina thamani ndogo zaidi kuliko kile unachokiweka. Unakiweka kitu cha 100,000 nzima, unachukua kitu cha 40,000, au utarudi mwenyewe kupeleka 40,000 uchukue kitu chako cha 100,000 hapo utapofika nyumbani. Kwa hivyo farihanu makbudha, achukue kitu ambacho kitarejeshwa, ndio rihanu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ghulamin murtahinun bil aqiq, murtahinun, kullu ghulam murtahinun bil aqiqa yudhbahu yawm as-sabi' wa yusamma. Kila mzawa anayezaliwa anawekewa rahani kwa kuchinjiwa aqiqa. Hiyo rahani utakuja rejeshewa siku ya malipo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Wafasiri wamesema hapa rahani katika hadithi hii, rahani unomwekea mwanao itakuja rejeshwa katika kuingia katika peponi. Mtoto akiingia peponi kawa mwema, atamuuliza baba yake mzazi wake alomfanyia hakika, watakuwa pepo tofauti mathalan. Wamejibu hivyo wanazuoni. Basi ataomba awe karibu naye, Allah atauliza na yeye mwenyewe anajua, mtizameni alimfanyia hakiki hii, alimfanyia, ndio utarejeshewa pale, utapandishwa manzila yale anayotaka upande mwanao ulomfanyia hakika, basi inarejeshwa ile rahani ya mbuzi wako ulomchinja. Ndio murtahinun bil aqiq yudhbahu yawmu sabi wa yusamma. Ni murtahinun kwamba hichi unachoweka kitakuja rejeshwa baada yake, ndio maana murtahin. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alichokichuma anajiwekea mwenyewe ili ajarejeshewe kesho akhira. Ndio maana ya rahani. Lakini rahani ya hapa akamate kitu kilichokuwa kina thamani. Wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa katika safari, wala mtajidu katiban, wala hamkupata mwandishi, farihanu maqbudha, basi uchukue kitu kilichokamatwa ambao baadaye uje ukirejeshe kwa mwenyewe. Lakini yote hayo hayakufanyika kwa bahati, hapana mwandishi wala kuchukua rahani. Na hii ndio maalum bwana na shida 100,000 bwana, mko safarini, haya tukifika nyumbani nitakupa mwenyewe. Huna cha kumpa, au kama unacho lakini hatuna kawaida hiyo ya kukamata kitu. Akitaka ukamata kitu mpe. Basi nipe kitu, ndo tulivyoambiwa na Mungu. Ndo huniamini rafiki yangu. Hivi ndio alivyosema Allah. Lakini sasa unataka ule ujamaa uwepo na urafiki uwepo, na hata kumwambia kwamba nipe kitu uwezi, hapo itakuwa umeamini. Ndio fa in amina ba'dhukum ba'dhan, atakapoaminika baadhi yenu kwa baadhi mwingine, kamwamini akampa bila rahanun makbudha, falyuaddi, basi arejeshe, ladhi, yule ambaye atumina amanatahu, alioaminiwa amana ya watu, amana yake airejeshe kwa mwenyewe. Madhali alikuamini, usifanye mipindo tena hapo ukaona ndio umewahi wewe, mkaja mkahangaishana mkazungushana, mshafika nyumbani, bwana bado bwana, bwana bado bwana, na unazo pesa, hapana ushahidi, palikuwa hapana maandishi, kwa sababu mlikuwa katika safari na hamkumpata mwandishi, na mwandishi nyewe wenyewe kwa wenyewe itakuwa uandishi kama haujakamilika, nani atakuwa shahidi?
Labda pia uandishi wenyewe kwa wenyewe unaweza ukakubaliana, mimi nimekubali, mkatia saini zenu nyetu wawili, labda hiyo inaweza ikachukuliwa shahidi ya mkopeshaji na, lakini bado itakuwa mkopo haujakamilika kwa sababu hapana mashahidi wawili. Kwa hivyo chukua kitu, zuia kitu. Mmeaminiana, falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillah, arejeshe yule aloaminiwa amana ya watu na amuogope Mwenyezi Mungu rabbahu, mola wake. Wala taktumu shahadata, wala msifiche ushahidi. Waman yaktumuha, na atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, huyo moyo wake una madhambi, amemechuma madhambi huyo. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayajua vizuri. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyomo kwa Mwenyezi Mungu, vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini ni vyake Allah. Lillahi lamu litamlik, lam litamlik, lahu la lighairihi, lahu la lighairihi, ndo lillahi, ni vyake yeye Allah, si vya mtu mwingine au si kiumbe mwingine anavyovimiliki. Basi hata nyumba yake Mwenyezi Mungu, naam, akitaka ataweza kuiondosha mara moja, yake hiyo, viko katika ufalme wake. Hata kama wewe mmiliki wa kupita tu, vyote ni mmiliki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa huna wewe, kakupa nani mpaka ukajenga ghorofa hilo? Yeye chake huyo, vyake yeye na vyake vyote vilivyo mbinguni na ardhini, katika makhlukati wote. Ndo lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na kama mtayadhihirisha yaliyomo nafsini mwenu, tubdu, mukiyaweka wazi, mukayadhihirisha, ma fi anfusikum, yaliyomo na nafsi zenu mkayasema, basi hakuna tatizo, Allah anayajua hata kama mtusema. Au tukhfuhu, au mukayaficha, yuhasibukum bihillah, atakuhisabuni Mwenyezi Mungu kwa hilo mlilodhihirisha na hilo mliloficha. Fayaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu humsamehe yule amtakaye. Wengi aya kama hizi husema basi Mungu anapendelea. Yule alostahiki kusamehewa na kuomba msamaha, Allah humpa msamaha. Kwanza wewe mwenyewe ujipeleke kwa Allah, halafu na Allah atakupokea. Sio man yasha amtakaye, kwa hivyo mimi hakunitaka, wa yaghfiru liman yasha, mimi ndio Mungu kishataka kuniadhibu. Ulijuaje? Ulijuaje kwamba wewe Mungu kataka kukuadhibu? Una uhakika gani? Ila jipendekeze kwa Allah akusamehe makosa yako. Na usipojipendekeza kwa Allah, ni kweli ukichuma zaidi atakuadhibu, kwa sababu kwanza umetaka we mwenyewe. Aya kama hizi ni nzito sana, na mara zinakutoa katika tauhid, ukaona Mungu basi anapendelea, anawasamehe. Si anasema yaghfiru liman yasha wa yahdi man yasha, yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Humsamehe amtakaye, akamuongoa amtakaye, na akamwadhibu amtakaye, na hivyo na naam. Wewe ulijuaje kwamba Mungu hataki kukusamehe? Taka msamaha pale unapotaka msamaha, na Mwenyezi Mungu hutaka na yeye akakusamehe. Usitake msamaha, fanya unaoyafanya, basi Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu hataki msamaha, anafanya mwenyewe, naye nitamwadhibu. Kwa hivyo ndo aya itakuja hivyo, yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Ingawa mashia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashia yake. Lakini je, ulifungua kitabu chako ukakiona wewe kikoje? Sijafungua. Basi elekeza husnu dhanni, usielekeze suu dhanni. Suu dhanni itakupeleka pabaya, husnu dhanni itakupeleka pazuri. Ndo hapa Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, ana uwezo. Wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa safarini, walam tajidu katiban, na wala msipate mwandishi, na mmoja ana haja kwa mwenzake, azime kitu, azime pesa, farihanu makbudha, basi achukue kitu akikamate ambacho baadaye atakirejesha, kitarejeshwa kwa kule kukamata. Rihan asli yake ni kitu kitakachokuwa kimekamatwa baadaye kitarejeshwa. Hiyo ndo rihan. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimani, wakafuatishia kizazi chao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao. Kullu mri'in bima kasaba rahinu, kila mtu kwa alichokichuma amewekewa, arejeshewe, kwa maana alipwe. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimani, wakafuatishia kizazi chao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao kesho akhira. Wataishi katika pepo moja, kila mmoja na jumba lake tu. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, hatutowapunguzia katika amali zao kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alichokichuma kimewekwa na kitarejeshwa. Hiyo ndio maana rehano. Kwa hivyo na hapa, wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa katika safari, falam tajidu katiban, musimpate mwandishi, naona shida kwa mwenzio, farihanu makbudha, kikamatwe kitu ambao baadaye kija kirejeshwe kwa mwenyewe bila ya riba ndani yake, bila ziada. Chukua kitu, pesa zako, chukua simu, ana simu hii 200,000, ana shida 50,000, nipe simu nizuie, ndo huniamini? Ndo tulivyoambiwa na Allah. Lakini hilo pana haya kubwa, utaona haya kumwambia lete simu nizuie. Unataka 50,000? Kama unamjua chepe chepe utamwambia lete simu nizuie, tukifika uje uchukue simu yako nipe 50,000. Bwana wewe utanzika mwenzangu, wewe nakujua. Sikuziki, nipe. Lakini ikiwa umeshindwa hivyo na unamjua kwamba ana shida na hata kumwambia lete kitu au kitu changu hichi zuia, naye hakukwambieni, inaweza kuwa ikawa hali hiyo, basi pia inawezekana fa in amina ba'dhukum ba'dha, kama hapa kukamatwa kitu mkaaminiana baadhi yenu kwa baadhi na mshafika mnakokwenda, falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillah, arejeshe kile kitu ambacho ameaminiwa kwake na amwogope Mwenyezi Mungu. Kwa maana asijakamzika tena huyu akaona ndo njia. Allah kaika mipaka. Mnaweza mkaoneana haya, usiweze kumwambia lete, na wale yeye pia hana hatakwambia kwa chukua hichi, au hata basi chukua hii simu, baka mpaka hivyo rafiki yangu. Hata kama kataka kukupa wewe mwenyewe utaona haujafikiana hivyo kuzuia, ndio alivyotaka Allah hivyo. Lakini chukua simu inipe 50,000, ukiuza hii unapata 200,000, utachukua 50 zako elfu, 150,000 utakuja kunipa nyumbani. Tusifike hivyo, mimi nakuamini hivyo. Sio ukifika utanipa, ukifika nitakupa. Bakia na simu yako na 50,000 utapewa, na wala hamkumpata mtu mkaandika, kwa sababu mko katika safari. Basi fa in amina ba'dhukum ba'dha, basi kama mtaaminiana baadhi yenu kwa baadhi, Falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi akamilishe au apeleke yule ambaye aliaminiwa amana ya watu. Waliyattaqillaha rabbahu, na muogope Mwenyezi Mungu Mola wake. Wala taktumu, wala msifiche shahadatan, ushahidi kama upo. Waman yaktumha, na kama atakayeficha huo ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, basi moyo wake huyo umekuwa na dhambi, kwa maana yeye mwenyewe ni mchuma dhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnachokifanya anakielewa. Hii aya inasoma na vizuri wakati wa kulala usome mwisho wa surati Al-Baqara. Mwisho wa surati Al-Baqara ni kanz min kunuzi llah, au min kunuz, ni kanz ambayo hii haikuteremka katika vitabu vilivyotangulia. Mwisho wa suratul Baqara na suratul Fatiha. Mwisho wa suratul Baqara havikutangulia vitabu vikasema katika haya yaliyomo mwisho wa suratul Fatiha, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, pamoja na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Lakini na suratul Fatiha basi imekuwa haimo ndani ya Taurat wala haimo ndani ya Injili. Ni kanz min kunuz, ni miongoni mwa hazina, miongoni mwa hazina za Allah, mwisho wa suratul Baqara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa halali mpaka asome hii lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Na pia ilikuwa halali mpaka asome surati Sajda pamoja na suratul Mulk. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema suratun fil Quran awadu an takuna fi kulli qalbi al-insan ala wa hiya suratul Mulk. Kwa hivyo hizi sura ni nzito, zina maana kubwa, hasa kwenye shida shida na hasa wakati wa kulala. Usiache kusoma hizi suratu As-Sajda na suratul Mulk na Ayatul Kursi. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kwa Mwenyezi Mungu ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ayatul Kursi si hii tulokushaipita hii. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ayatul Kursi tumeipita, lakini hii mwisho wa surati al-Baqara ni nzito katika kuisoma usiku kabla hujalala. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake vyote Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na mkiyadhihirisha mkayaeka wazi mkayatandika yaliyomo ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, yuhasibukum bihi llahu, atakuhisibuni Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu humsamehe yule amtakaye, baadaye mwenyewe kwa ameelekea kusamehewa na Allah atamsamehe. Wa yuadhibu man yasha, na akamwadhibu amtakaye, baadaye mwenyewe kasahau kabisa kutaka msamaha na kuendelea kufanya maovu, atamwadhibu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ana uwezo. Amana rasulu, ameamini mtume, yeye mwenyewe ameamini yale aliyoteremshwa kwake, kaamini kwamba haya nimeletewa kwangu. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini Mwenyezi Mungu bimaana alquran, ameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bima, kwa yale ambayo unzila ilaihi min rabbih, aliyoteremshiwa kwake na Mola wake. Ameamini ye mwenyewe kwamba nimeteremshiwa Qur'ani mimi. Walmu'minun, na Waislamu pia wameamini hata kama hayakuteremshiwa kwao, madhali yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameamini kwamba kweli aliyoteremshiwa Muhammad ni maneno yanayotokana na Mola wake. Kullun, kila mmoja katika wao, au naweza kufasiri wote katika hao, amana billah, amemwamini Mwenyezi Mungu.
Mtume kamwamini Mwenyezi Mungu na walioamini wamemwamini Mwenyezi Mungu. Wa malaikatihi, amewaamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, na hii ndio nguzo za imani. Wa rusuli, na mitume wake. Ndio maana Jibril wakati alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, amekuja kwa umbile la mwanadamu mwanamme, amevaa nguo nyeupe sana, hawamuoni safari atharu safar, yani hana vumbi, hana jasho. Mara wamemkuta mtu kaingia msikitini huku kakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi maarufu, hata nyinyi mnaijua. Kamkabili Mtume magoti kwa magoti, anawaambia nini Uislamu ya Rasulullah? Mal Islam? Kama hajui hivi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakat wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Baada ya kujibiwa akajibu sadaqta. Hapa ndo waliposhangaa masahaba, sadaqta. Huyu anauliza alafu anasema umesema kweli, kwa maana akauliza suala analolijua. Wamal iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Sadaqta. Wakazidi kustaajabu. Wamal ihsan, nini ihsani? Ihsani hasa inakuja katika maisha ya kila siku, si lazima iwe katika sala tu. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, umwabudie Mwenyezi Mungu kama unamuona. Yaani popote utapokuwa jua mimi Mwenyezi Mungu ananiona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe ndio unaona humuoni, fa innahu yarak. Hiyo ndio ihsan, ujue kwamba Allah anakujua, anakuona. Wa mata saa, kauliza masuala mengi, na lini kiyama? Akajibu mas'ulu anha a'lam min as-sa'il, hakuwa huyo mwenye kuulizwa kuhusu hicho kiyama mjuzi zaidi kuliko huyo mwenye kuuliza. Hapa Allah, najua wewe umetumwa na mtume, kishamjua kwa Jibril yule. Mimi ninaulizwa sikijui kiko lini, ndio maana yake. Huyo anaoniuliza ama kama unakijua wewe au unakijua mwenyewe alokutuma. Mal mas'ulu anha a'lamu min as-sa'il. As-sa'il hapa ni Allah. Hakuwa huyo hata kiyama, hata Jibril hajui itakuwa lini. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba thaqulat fi as-samawati wal ard la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kwa hivyo kiyama hakuna atuweza kukifungua akakijua lini ila yeye mwenyewe. Thaqulat, imekuwa uzito huo wa kueleweka kiyama lini, fi samawati wal ard, viumbe vyote vilivyomo mbinguni vilivyomo ardhini havijui kiyama lini. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza ati kiyama kiko lini. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Wapi we Muhammad kutaja kiyama? Si kazi yako kutaja kiyama, hujui wewe lini kiyama. Kwa Mola wako ndio mwisho wa kujulikana kiyama. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni mwonyaji kwa anokiogopa kiyama. Sasa aliuliza hapo mata saa, anachallenjiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema man mas'ulu anha a'lam min as-sa'il, as-sa'il huwa Allah. Haikuwa huyo mwenye kuuliza hapa si Jibril, hata Jibril pia ajue, labda aje aambiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa huyo mwenye kuulizwa mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza. Akauliza wama amaratuha, he, basi hata dalili usijui Muhammad, dalili za hicho kiyama zitakuwa zipi? Ziko nyingi, eh? Dalili nyingi, nyingine zishatokezea, nyingine zinatokea sasa hivi na nyingine zitatokezea baadaye. Lakini akajibu Mtume, antalida al-amatu rabbataha. Hii naona hivi sasa ishafika. Wamesema fasir antalida al-amatu, Kuweza kuzaa mjakazi, yani mwanamke hapa kuweza kuzaa mwanamke rabbataha, bwana wake. Mjakazi atazaa bwana wake, kwa maana mwanamke atazaa mtu anayemheshimu, anayemuogopa. Kwa maana utafika wakati watoto watakuwa ndo mabwana, wanaogopewa na wazazi wao. Utajisema mwenyewe ushafika hujafika wakati huo. Antalida al-amatu rabbataha, kuweza kuzaa mwanamke bwana wake. Sote mabwana sasa hivi, na ukeshazaa watoto watano sita, wewe utakuwa wao ndo bwana sasa hivi. Tumezaa mabwana, tunawaogopa hata kuwagomba, tukiwagomba wanajitundika. Rabata hayo. Kwa hivyo kimya, sijakajitupa michezani, kimya, sijakajitundika. Tumezaa mabwana wetu. Kiama hicho, tumefika mbali. Kwa hivyo hapa anasema hii ni iman. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, ameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bima, kwa yale ambayo unzila ilayhi, yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, inatokana na Mola wake, wal mu'minun, na Waislamu pia wameamini yaliyoteremshwa kwa Mtume. Kullun, wote hawa, au kullun, kila mmoja katika hawa, amana billah, Mtume kamwamini Mwenyezi Mungu, Waislamu wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubii, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume yake. Ile wal yaumil akhir haikuja katika aya nyingine. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatuwafarikishi, hatuwaweki mbalimbali baina hata mmoja katika mitume wake Mwenyezi Mungu. Waqalu, na wote hao wamesema, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tunatii, ghufranak, msamaha ndio ule msamaha unaotokana kwako ya Allah. Rabbana, ewe Bwana, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo ya kila mtu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi kwa kuwaamrisha yaliokuwa mema. Fanyeni kwa kadiri ya uwezo wako katika mema, katika kufanya, sio katika makatazo. Katika makatazo ni yote, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Allah anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ina asli. Hadithi asli yake wakati ilipofardhishwa hija, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ilipoteremshwa aya hii, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatin bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju. Asli ya hadithi hii, asli yake ni huko. Allah amefardhisha kwenu hija, basi hijini, hijini. Lakini pakatia wasiwasi, je, kila mwaka, kila mwaka tuje tuhiji? Faqama rajulun, akasimama mtu anaitwa kwa jina yusamma Aqra ibn Habis. Akasimama Aqra ibn Habis akauliza, akullu amin ya Rasulullah, hii kuhiji, tushasema hadithi hii mara nyingi, kila mwaka. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza Mtume, akaona labda hajasikia, kasikia huyu, kanyamaza tu. Nimuulize tena, akullu amin ya Rasulullah, ni kila mwaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia akanyamaza kimya, akauliza mara tatu, lakini vitabu vinasema faqama rajulun fasala kullu amin hatta qalahu thalatha, mpaka akauliza mara tatu. Akasema Mtume, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningesema ndiyo kila mwaka ingelazimika kwamba ndiyo kila mwaka, na hilo nyinyi msingeliweza. Ndio maana ikawa umri mmoja wa mtu Ahiji mara moja ndio fardhu. Nenda 100 utakuwa moja tu ya mwanzo ndio iliyokuwa hija ya fardhu, zilizokuwa zote ama kwa kumhijia mtu au kwa sunna zako wewe mwenyewe. Kila mwaka unaweza kwenda, lakini ya fardhu ni moja. Lau qultu na'am la wajaba wala mastata'tum. Thumma qala, kisha akasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale nnokuwakatazeni hayo jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi, na yale nnokuamrisheni nayo, fa'tu minhu mastata'tum. Kwa aya hii leteni kwa kadiri ya uwezo wenu, leteni kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika wameangamia waliopita kabla yenu. Kathurat masailihim, kufanya wingi maulizo yao kwa mitume wao. Wakhtilafu ala anbiyaihim, walipojibiwa kenda kinyume na mitume wao, wakhtalifiana wakaadhibiwa. Hiyo ndo asli ya kuadhibiwa waliopita. Kathurat masailihim wakhtilafuhum ala anbiyaihim, kuuliza kwao sana na kuweza kukhitalifiana na mitume wao. Sasa hii imekuja la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, katika awamir la fi nawahi, katika mambo ulioamrishwa sio uliokatazwa. Limekatazwa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, jambo lishakatazwa, hakina la yukallifu hapo. Katika makatazo yote, maana haitukum anu fajtanibu illa wama amartukum bihi, ndiyo hiyo, fa'tu minhu mastata'tum. Hii ala alistita'i failul khairat, hapa istitaa kwenye kufanya mema, sio kwenye kuacha makatazo. Kwenye kuacha makatazo yote, waweza usiweze, katazo lazima usilifanye au katazike nalo. Hapa la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hailazimishwi nafsi ila kwa mujibu wa uwezo wa ile nafsi. Ndio ikaja katika muasharatu nisa, katika kukaa nao hawa mama zetu, wake zetu, watoto wetu. Anasema Allah katika surati Talaq, imekuja japo kwamba kwa kuwa asili yake ni mambo ya kuachana, lakini al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Anasema Allah subhanahu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Hii pia imekuja wa qadri istitaa, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe mwenye uwezo kwa kadri ya uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu, yule aliyofanywa nyongefu riziki zake, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kwa kadri alichompa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allah, imekuja hapa hapa, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hailazimishi nafsi Mwenyezi Mungu yoyote, nafsi hailazimishwi na Allah ila kwa kile ulichopewa. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hailazimishwi ila kwa kile ulichopewa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Kwa hivyo na hapa hiyo la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hailazimishwi nafsi ila kwa uwezo wake, ile nafsi iliyopewa. Laha ma kasabat, inna hiyo nafsi iliyoyachuma katika mema. Wa alaiha maktasabat, ya mwanzo ma kasabat, ya pili maktasabat. Tofauti yake tafsiri, na imekuwa walaha, na ya pili wa alaiha. Ukiona walaha itapata hiyo nafsi, wa alaiha juu yake hiyo nafsi, kwa maana itapata mazuri na alaiha juu yake mabaya. Ukiona alaiha basi hiyo ni adhabu, laha ni kheri hiyo. Kwa hivyo laha ma kasabat, katika mazuri aliyoyachuma atalipwa. Wa alaiha maktasabat, na juu yake aliyoyachuma.
Madhambi ndo alaiha. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, e Bwana usituchukulie basi, usituadhibu basi, in nasina, wakati tunaposahau, au akhtana, au tukifanya kwa makosa. Na Mtume hapa katilia mkazo akasema, ufya ummati anil khata'i wan nisyan wa mastukriha alayhi. Hadithi pana hii. Ufya ummati, umma wangu umesamehewa mambo matatu. Anil khata'i, kufanya jambo kimakosa hakukusudia, amesamehewa. Wanisyan, na kusahau, alisahau hakufanya kusudi, amesamehewa. Wamastukriha alayhi, na yale aliyotezwa nguvu juu yake. Tukifasta usiku hapa, hayo matatu amesamehewa, anil khata'i wan nisyan wa mastukriha alayhi, na yale alolazimishwa. Umefungwa kamba, wewe utakunywa ulevi we, basi utakunywa leo. Wakakufunga kamba na mdomo akakufungua mpaka wakahakikisha kumeza hutaki, mwingine unakwenda, leo kalewa fulani, cha alilewa yule. Ilikuwa hali gani? Kalazimishwa au atapoteza maisha. Kwa hivyo haya Allah ameyasamehe, anasema, na mengine kama haya. Kwa hivyo hapa, rabbana la tuakhidhna in nasina, ewe Bwana usituchukulie na makosa pindi tukikosea kwa kusahau, au akhtana, au tukakosa kwa makosa, kwa kukosea. Rabbana, e Bwana, wala tahmil alaina isran, wala usituchukulishe madhambi mazito au adhabu nzito. Isran ni makosa mazito, usitubebeshe mizigo mizito. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowachukulisha waliopita kabla yetu. Kabla yetu uliwatukisha mizigo mizito, sisi ummati Muhammad usitutwikishe mizigo mizito. Ni dua hii ya kuomba kila wakati. Rabbana, e Bwana, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina, wala tahmil alaina, usitutwikishe, usituchukulishe, alaina, juu yetu, isran. Isran ni mizigo mizito, adhabu kali kali, hizo sisi hatuziwezi, usituchukulishe adhabu hizo. Isran ni adhabu kali. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowachukulisha waliopita kabla yetu. Mizigo mizito hiyo usije ukatufikisha. Sio ukisema mizigo tu, amri nzito pia usitupe, ukajua hii itakuwa nzito, nyingine nzito, lakini kwake Allah zimekuwa nyepesi, ameturahisishia. Isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowachukulisha waliopita kabla yetu. Rabbana, e Bwana, wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, usitubebeshe yale ambayo hatuna uwezo nayo ya kuyachukua. Ma la taqata lana bihi, hatuna nguvu ya kuzibeba hiyo, usitubebeshe. Waafu anna, e Bwana tusamehe. Afwan yani ni kupunguza punguza, afwan yani samahani, tusamehe. Waghfir lana, na tufutie. Warhamna, na tupe rehma juu yetu. Anta maulana, wewe ndo mtawalia wa mambo yetu. Maula ni mtawala wa mambo yoyote yale aliyokuwa yana juu yake, ndo mtekelezaji huyo, ndo waliyu. Wewe ndio walii wetu. Allah ni walii yetu. Kwa nini? Yeye ndo mtekelezaji wa mambo yetu yote. Ndo anta, wewe, maulana, bwana wetu, mtekelezaji wa mambo yetu yote. Hakuna wa kuyatekeleza hayo isipokuwa wewe. Basi fansurna, tunusuri, ala alqaumi alkafirin, juu ya watu waliokuwa makafiri. Tutakuja kuisoma kesho zaidi inshallah. Mmekuta kwenye vitabu, mimi muqimu na wewe muqimu, haikuhalalishwa kuchukua rahani. Kwanza hiyo, Haikuhalalishwa kuchukua rehani kwa watu waliokuwa wapo, ila rehani kwa mujibu wa aya tulivyoisoma ni wale wasafiri. Na urehani ni kuwa unachukua, unachukua, hiyo ndo rehani. Sasa sisi mukim, lakini tumeweka rehani vishamba, rehani vishamba. Kwanza lazima kipigwe thamani kile kishamba na kima ulichochukua. Nikasema kile unachochukua kisiwe kikubwa zaidi kuliko kile unachotoa. Hapo kwanza. Sasa hicho kishamba hicho ilikuwa kipigwe thamani, hata kama imekatazwa kwa mukimin, kipigwe thamani. Je, alichokichukua kingi kuliko kile kishamba? Ndio maana hakupita tena. Hapo lazima patazamwe kwanza. Ina maana hata angekiuza kile kisingefika ile thamani alochukua, ndio maana hakupita tena. Moja hilo, iwe kile ulichochukua ni kidogo zaidi kuliko kile ulichotoa ni ulicho maana nimechukua, umechukua 50,000 kwa hii. Sasa ile 50,000 hichi kishamba kiwe kina bei zaidi kuliko kile ulichochukua. Imefika muda hukuweza, kakupokonya au ulimwambia bwana, siwezi kukulipa, kila nkenda siwezi kukulipa, tukiuze hichi kishamba ili unipe kilichobakia niwe nimeshakulipa. Kama ilifanyika hivyo, hapana kudhulumiana. Kila amefahamiana. Nimechukua 10,000 kishamba changu kitauzwa, tukiuza 50,000. Kwa hivyo nipe zile 40,000 ili nikuhalalishie, hii itakuwa ni bei. Sio, umenifahamu hapo? Ndio kasema inataka mafahamisho marefu. Au mpaka kimeshindwa, hakuja tena akachukua, hakukulipa ile kilichozidi, ukaambia basi hicho ulichochukua mimi nachukua kishamba kisipigwe thamani, hapo itakuwa kadhulumu. Kwa hivyo tizame katika nyuso mbili hizo. Ni kweli wazee wetu waliweka vishamba kwa kuchukua kitu, lakini baadaye inaweza kuwa wameshindwa wenyewe. Hawa wazee hawa walishindwa wenyewe, wakaenda kwa huyu kabe, bwana, kwa kweli hali ngumu, basi naona bora hichi kishamba nikupe wewe, basi tutafute dalali tu tuuze, au tukubaliane tukakitizame, mna minazi mingapi, miembe mingapi, tuitie thamani. Basi ulichukua 5,000, 6,000, 10,000 na hichi kinafika 50,000 kwa wakati huo, basi 40,000 nitakupa. Kama karejesha 40,000 na zile alokuwa akachukua, hapana tatizo, hicho itakuwa ni halali yake, kwa sababu kama kanunua mkopo ule umefidia katika bei walioziana na chengine kawapo. Kwa hivyo kama akashindwa kulipa na kenda mwenyewe akaserenda kwamba siwezi kukulipa, lakini kile kishamba nataka nikupe kwa bei fulani kama nitakiuza, au niachie nikiuze nije nikurejeshe chako. Mawili hayo bila shaka yatapita. Asema mimi nitakichukua, patapozidi nitakupa. Hapo bei sahihi. Hatuwezi kusema kwamba huyu kamdhulumu kisheria, ila kama umechukua 30,000 nimekupa muda umeshindwa, kwa hivyo mimi nachukua kishamba tena sikurejesha hata shilingi moja, kwa sababu hizi ningezifanyia biashara ningekuwa tayari nishanunua kishamba chako, hapo itakuwa kadhulumu. Sio kama mnifahamu hapo. Kwa hivyo katika hali mbili hizo, kama hakumpa chochote kwa sababu tu kukaa nazo zile pesa kwa muda fulani, na yeye angezifanyia biashara angekuja kupata zaidi, hapo mimi sikupi chochote na kile kishamba nakwambia uniandikie. Kwa bahati akaogopa naye akaandika, lakini kama patapita sheria lazima kiuzwe, achukue kima chake alichokopesha, Kima chengine akirejeshe kwa huyu mwenyewe, hapo itakuwa hapana dhulma. Allahu a'lam. Al-Fatiha.